Kwa ajili ya kutoa ufafanuzi kuhusu barua yetu ambayo iliandikwa tarehe 6 mwezi huu na kusainiwa na naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri, Profesa Eliza Mwakasangula, ambayo barua hiyo ilikuwa inahusu swala zima la kuahirisha masomo kwa wanafunzi. Katika barua ile, kama ambavyo waandishi wa habari mtakuwa mmeona, imeenda kwenye mtandao wa kijamii na imezua tafrani kwa sababu imekuwa na tafasiri nyingi. Kwa hiyo imekuwa ni wajibu wetu sasa kama management na hasa mimi kama makamu mkuu wa chuo kuja kutoa ufafanuzi ili kuondoa hiyo sintofahamu ambayo imeikumba jamii yetu. Kwa kuanza niseme tu kwamba Chuo Kikuu Mzumbe kina wanafunzi takriban 16,000 kwa sasa. Lakini ilipofika tarehe 31 Desemba, ambapo dirisha la udahili lilikuwa linafungwa kwa ajili ya kupeleka takwimu Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania, wanafunzi ambao walikuwa wamejisajili walikuwa, wale ambao walikuwa hawajajisajili walikuwa 1636. Kwa hiyo na hapa tunaongelea sasa hivi tuko wiki ya 10 ya masomo ya semester ya pili, ambapo kipindi cha mwezi mmoja tu ujao tutakuwa tayari tumemaliza kufundisha na tunaanza sasa maandalizi ya mitihani. Kwa hiyo tulipofanya tathmini na kuona kwamba tuna wanafunzi 1636 ambao hawajajisajili, tukashauriana kama management kwamba sasa tutafute namna ambavyo tutawakumbusha wanafunzi ili wafanye usajili. Kwa hiyo kitu ambacho tulikuwa tumekubaliana kama management ni kwamba tuwaombe wanafunzi hawa, wale ambao wanadhani kwamba kwa kipindi hiki ambacho tuko wiki ya 10 na hawana uhakika wa kupata mikopo, kupata fedha za kulipa ada yao kama ambavyo inatakiwa kwa mujibu wa sheria, basi wanaweza kuomba kuahirisha. Sasa katika kufikia muafaka huo imebidi tuitane na serikali ya wanafunzi, rais wa serikali ya wanafunzi na wenzake, baraza lake. Katika majadiliano yale, viongozi wa serikali ya wanafunzi wakaomba badala ya sisi kuissue maelekezo ya kutaka wanafunzi wote ambao hawana uwezo wa kulipa ada waahirishe, wakaomba tufanye extension, waombe muda zaidi. Sasa katika mazungumzo yale tukakubaliana kwamba tunaweza kuongeza muda zaidi kwa ajili ya kuwafanya wale ambao hawajawa registered wafanye registration. Sasa makubaliano ambayo tulikuwa tumeyafanya ni kwamba tupeleke kati ya hiyo tarehe 6 hadi tarehe 10 ili wanafunzi wote wale ambao hawana status ya kuwa registered wafanye registration. Hayo ndio yalikuwa ni makubaliano yetu kwa ujumla, na serikali ya wanafunzi ikaelekezwa kupitia kwenye ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo taaluma kwamba waandike tangazo ambalo litaenda kwa wanafunzi wote kuwajulisha kwamba dirisha la usajili limefunguliwa, limekuwa extended mpaka tarehe 10 mwezi huu Januari. Sasa ndugu wanahabari, kilichojitokeza ni kwamba baada ya makubaliano hayo na tangazo la wanafunzi lile lilikuwa limetoka, nadhani lipo linaonekana, kama mtahitaji kuliona mtaliona, ambalo limeandikwa tarehe hiyo hiyo 6. Tangazo lile lilikuwa liko limenyooka vizuri kwamba tunatoa ofa ya wanafunzi kuwa registered tarehe 10 by tarehe 10 mwezi huu, na kwamba wanafunzi wote ambao hawajawa registered basi wafanye haraka ili wawe kwenye status sasa ambayo wanaweza kuja pia kufanya mitihani. Sasa nadhani baada ya hapo ndiyo barua ikatoka, ambayo barua sasa imeonesha mkanganyiko wa kuweka madaraja, kuclassify kwamba wale wanufaika wa bodi ya mikopo basi wao ndio wamepewa extension mpaka tarehe 10, lakini wale wengine wote wanatakiwa waombe postponement. Sasa hiyo naomba tu niende on record kwamba hiyo sio standpoint ya chuo, sio msimamo wa chuo, na kwa mujibu wa yale ambayo nimesema hapo awali na mtazamo wa management, kile ambacho tulikuwa tumekitoa kama maelekezo ni kwamba wanafunzi wote bila kubagua wapewe hiyo extension ya registration mpaka tarehe 10 mwezi huu. Kuhusiana na mwandishi, ukienda kwenye record aliandika ile barua ni kaimu naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia taaluma, utafiti na ushauri wa kitaalamu, yani DVC academic. Barua inajionyesha pale na jina lake liko pale na yeye mwenyewe amesign. Nadhani hii ni issue ambayo imetokea jana tu.
Na huyu ni mtumishi wa serikali, ni kiongozi, ni mtumishi wa serikali. Kwa ushauri wa kitaalamu ambao tumepewa ni kwamba hatuwezi tu kukurupuka haraka haraka na kusema tu kwamba labda amefanywaje, lakini niseme tu hapa mbele ya press conference kwamba tuna initiate process za hatua za kinidhamu kwa ajili ya huyu afisa. She's a very senior officer. Kwa hiyo sio mtu ambaye unaweza ukaamka tu asubuhi ukasema yuko fired. Kwa hiyo ni kitu ambacho we can sit down kwa mujibu wa taratibu zetu za kitumishi ili kuweza kuwajibishana.